Ambayo tunatakiwa kuendelea kuyaboresha sote kama serikali na kama Wizara ya Fedha na kama nchi. Moja ya eneo ambalo tunahitaji tuendelee kuliboresha ni kuwafanya Watanzania wote waelewe hii kauli mbiu kwamba maendeleo yetu yanatokana na kodi zetu. Kuna baadhi ya maeneo bado haijulikani sana kwamba maendeleo yetu haya tunayoyapata yametokana na kodi zetu. Wapo wanaodhania fedha iko tu Benki Kuu kule ambayo ndio inatakiwa ifanye miradi ya maendeleo, na TRA hii kukusanya kusanya na wakati mwingine kuwa strict ni ubabe wao tu na roho mbaya zao. Sasa tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha Watanzania kuona kwamba kila kitu cha maendeleo wanachokiona ni fedha zetu, na hata pale ambapo mradi utajengwa kwa mkopo ni fedha zetu, kwa sababu mkopo tuna simulate, tunapigia hesabu mapato yetu, ndio tunachukua kwa mkupuo fedha tufanyie kazi ili turejeshe kwa kutumia yale mapato. Kwa hiyo hii bado ni kazi ambayo sisi kama wizara pamoja na wenzetu tumekubaliana kuendelea kuifanyia kazi. Na hata sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata serikalini wapo maeneo ambayo bado hawaoni kama maendeleo yetu yanatokana na kodi yetu. Kwa hiyo hii kazi si tu kwa walipa kodi wala si tu kwa Watanzania, ni kuanzia serikalini. Hii inaoneshwa na mifano michache kwamba zipo taasisi za serikali ambazo na zenyewe zinafanya manunuzi alafu hazitumii risiti za EFD. Na wapo watumishi wa serikalini pia wanafanya manunuzi yawe binafsi ama kama taasisi na hawadai risiti. Wanasema risiti hiyo ni ya TRA. Tunatakiwa tuhame pale kuona risiti ni ya TRA, tuone mambo ya risiti ni ya nchi, ni mambo ya maendeleo. Tumebakiza maeneo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo tunatakiwa kuendelea kuyaboresha sote kama serikali na kama Wizara ya Fedha na kama nchi. Moja ya eneo ambalo tunahitaji tuendelee kuliboresha ni kuwafanya Watanzania wote waelewe hii kauli mbiu kwamba maendeleo yetu yanatokana na kodi zetu. Kuna baadhi ya maeneo bado haijulikani sana kwamba maendeleo yetu haya tunayoyapata yametokana na kodi zetu. Wapo wanaodhania fedha iko tu Benki Kuu kule ambayo ndio inatakiwa ifanye miradi ya maendeleo, na TRA hii kukusanya kusanya na wakati mwingine kuwa strict ni ubabe wao tu na roho mbaya zao. Sasa tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha Watanzania kuona kwamba kila kitu cha maendeleo wanachokiona ni fedha zetu, na hata pale ambapo mradi utajengwa kwa mkopo ni fedha zetu, kwa sababu mkopo tuna simulate, tunapigia hesabu mapato yetu, ndio tunachukua kwa mkupuo fedha tufanyie kazi ili turejeshe kwa kutumia yale mapato. Kwa hiyo hii bado ni kazi ambayo sisi kama wizara pamoja na wenzetu tumekubaliana kuendelea kuifanyia kazi. Na hata sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata serikalini wapo maeneo ambayo bado hawaoni kama maendeleo yetu yanatokana na kodi yetu. Kwa hiyo hii kazi si tu kwa walipa kodi wala si tu kwa Watanzania, ni kuanzia serikalini. Hii inaoneshwa na mifano michache kwamba zipo taasisi za serikali ambazo na zenyewe zinafanya manunuzi alafu hazitumii risiti za EFD. Na wapo watumishi wa serikalini pia wanafanya manunuzi yawe binafsi ama kama taasisi na hawadai risiti. Wanasema risiti hiyo ni ya TRA. Tunatakiwa tuhame pale kuona risiti ni ya TRA, tuone mambo ya risiti ni ya nchi, ni mambo ya maendeleo.
Wizara yenyewe ya Fedha Endeleeni kufanya mapitio ya sera zetu, na hawa watatupa mwelekeo kuona kama kuna eneo sera yetu bado haijatufanya sisi tukusanye kodi kwa urahisi. Tufanye maboresho ya sheria, kama pia nao wataonyesha kwamba sheria hii inatukwaza katika utendaji kazi wetu. Lakini pia hata kanuni, mifumo iliyopo iimarishwe ili tuweze kufikia uwigo wa juu kabisa wa ukusanyaji kodi na kuwarahisishia watendaji wetu kufanya kazi yao kwa urahisi zaidi. Kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ubunifu mlioonyesha uliofanya ikapata mapato makubwa, endeleeni nao. Ubunifu huu umeleta mafanikio makubwa. Mbinu rafiki mnazozitumia ziendelezwe, lakini za kitaalamu pia za kisasa nazo katika kukusanya kodi zinahitajika, sambamba na kuzingatia sheria, utawala bora, kanuni na utu. Mheshimiwa Rais wetu amesisitiza swala la utu katika kukusanya kodi. Tunajua mna changamoto nyingi mnakutana nazo huko, lakini bado tuangalie walipa kodi, bado tufanye kazi nao, na kama kuna changamoto tufanye kazi nazo. Swala la wageni kutolipa kodi umelieleza hapa. Wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa na msako msako pale Kariakoo. Nataka niwaambie nyie wote mnatembea huko nje, nchi za wenzetu ulipaji kodi umewekwa sheria, na wakati mwingine ukikwepa kodi wewe unaonekana ni mhujumu wa uchumi wa nchi, na sisi tunapokwenda kwao tuna comply na hizo sheria zao. Kwa hiyo ni muhimu hawa nao wakasimamiwa, waanze kutambua sheria za ndani ya nchi za ulipaji kodi, na hasa kama wameamua kufanya biashara. Kwa tuendelee pia, anapofanya biashara lazima tuwakumbushe kulipa kodi na ukaguzi lazima ufanyike. Nenda mkachunguze hawa wanaokuja kufanya biashara nchini, wanakuja kuondoka na mapato yetu, hawalipi kodi yetu. Lazima tubane eneo hilo, kama ambavyo sisi tunabanwa tunapokwenda kwao. Wewe ni yeyote aliyekuja kuamua kufanya biashara Tanzania, ni lazima ajue kwamba Tanzania ina sheria zake, ikiwemo na sheria za ulipaji kodi anapofanya biashara. Kwa hiyo hilo nalo liwe ni moja ya ajenda mtakaojadili. Tunajua wapo na wanakwepa kodi, tunawabana vipi ili walipe kodi. Lakini muhimu zaidi mtambue kwamba TRA imeweza kuongeza mapato ya serikali kwa kiwango kikubwa. Leo serikali inajenga miradi mingi ya maendeleo, inatokana na makusanyo ambayo nyie ndio mnakusanya. Mapato haya ndio yanayojenga miundombinu ya elimu, ya afya, barabara, maji na vitu vingine. Tumeona namna ambavyo mamlaka imeimarika, na hasa katika kuwafikia walipa kodi, kuwasikiliza walipa kodi, kuwahudumia walipa kodi, kutoa elimu kwa walipa kodi na umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia ukusanyaji wa kodi zenyewe. Kiwango cha kodi ambacho sasa kimefikiwa ni kikubwa, na taarifa zinaonyesha kwamba makusanyo ya mamlaka yetu imefanikiwa kufikia zaidi ya trilioni 32.26, sawa na ufanisi wa asilimia 103.9 dhidi ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 31.05. Hii ni hatua ya kihistoria na ya kujivunia kwa kuwa ni mafanikio ambayo yanaakisi dhamira, weledi na juhudi mlizonazo katika kukamilisha timu nzima ya TRA na uongozi wake katika utendaji wa shughuli zote.